Nitakuwa nimefanya makosa kubwa kabisa kama sitakwambia asante wewe na kila mtu ambaye siku zote tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Niite Mr. Double J and kama kawaida, hii hapa ni ulimwengu wa siasa. Niseme hivi, unajua kwa muda mrefu serikali kupitia viongozi wake wamekuwa wakifanya vitu alafu vinapita wakazoea. And I think hii hapa ya Ojwang ni tofauti kidogo, and I think kuna watu hapa wapende wasipende, watake wasitake, mwisho wa siku lawama itabaki pale pale. So latest reports zinadai kwamba kupitia Cyprian is Nyakundi, breaking, state controlled newspaper The Star reveals Ojwang was tortured into coma in Karura Forest and DIG Lagat and his driver were present. Yani Deputy Inspector General Lagat ambaye unajua yeye ndo mshukiwa mkuu kwenye hii kesi, eti alikuwepo na dereva wake wakati Ojwang anahangaishwa. Sasa tunaambiwa alikuwa anahangaishwa kwenye msitu wa Karura. Nataka nikurudishe nyuma. Juzi nilikwambia kwamba possibilities za huyu Ojwang kuhangaishwa huko nje, alafu wao wenyewe wakawa na wasiwasi kwamba unajua wale wazazi walituona tumechukua huyu kijana, sasa akitufia huku barabarani or huku ambako tumemtesa or tumemhangaisha, tutawapa ripoti gani? Tutasemaje? Kwa sababu wale walituona mpaka wakaenda, unajua hii haikuwa abduction. Huyu alichukuliwa mpaka wakaongea vizuri, mpaka wakaenda kwenye police station huko Mawego, huko Migori, ndo jamaa akasafirishwa mpaka Nairobi. Sasa angefia hapa katikati, wangesemaje? Explanation ingekuwaje? Kwamba ameenda wapi? Kwa sababu mlimchukua vizuri tukawapa na nini, so ameenda wapi? So what happened, possibilities ni kwamba alihangaishwa, akateswa, akapigwa, so akawa hali mahututi. So akajua huyu tunamsafirisha huyu, so what we do, tutafute sehemu. So akafikiria Central, kwa sababu sasa unajua walidhani wakisema Central itaonekana huko hakuna kitu kibaya kinaweza kikatokea. So akampeleka huko ndani, naye sasa akiwa hali mahututi. So wakatengeneza kesi haraka haraka kwamba alijipiga kwa ukuta. So alijipiga kwa ukuta, maswali yakawa mengi, wakashindwa kujibu. Nyie mliona wapi akijipiga kwa ukuta? CCTV iko wapi? Nini? Unajua ukiwa kwenye kituo cha polisi, ndugu yangu, ndio maana unakuta mtu anatolewa mshipi, huwezi ukaingia na sweta, huwezi ukaingia na sijui na kiatu mbili, viatu mbili. Unaona vitu kama hivyo. So alijipiga vipi kwenye nani, kwenye ukuta? Unaona eh? So akaona watengeneze uongo fulani ambao hata wewe mwenyewe unaangalia unasema jamani, simtafute kitu kingine ambacho kinge convince or kingeshawishi watu kweli huyu jamaa ilikuwa hivi na hivi ndo akafanya nini, ndo akafariki. So I think walimpeleka pale and story ikatengenezwa, but mwisho siku wakajifanya sio wanampeleka kwenye hospital, hawakumpeleka. That's what I think. And huyu mtu alipelekwa tu City Mortuary straight after ametolewa hapa kwenye kituo cha polisi Central, alipelekwa kwenye, so sasa hivi kuna mvurutano kati ya ma DCI ambao walimpeleka na junior officers ambao walikuwepo pale. So kuna kama split fulani, na I'm very sure kuna OCS ambaye alikuwa on duty. Anaitwa nani? OCS ambaye alikuwa on duty. Nimemsahau jina, but again huyo sasa ndo anadaiwa eh? Huyo sasa ndo anadaiwa kwamba yeye na maafisa wa polisi ambao walikuwa kwenye station ndo wanajua what happened eh? But again wao pia wanasema huyu jamaa si aliletwa hapa akiwa hajiwezi. You understand? Yeah, nimeona, acha nikuonyeshe hapa. Acha nikuonyeshe hapa kitu ambacho kinafanyika kwa sababu Paul Njoroge anasema hapa, officers from Central Police Station led by the OCS Samson Talam have said in their statement recorded with IPOA that Albert Ochieng was already in critical condition. DCI officers took him to the stations. Unaona hata those junior officers hata wao wanasema kwamba huyu jamaa aliletwa hapa akiwa hajiwezi na vitu kama hivyo, mtazamaji wangu. So nyie mnaweza mkaona hii story ni sehemu gani inaelekea. But before niendelee, jana hatukufanya video kwa sababu tulikuwa tunashughulikia watoto and nataka niwape update, niwaonyeshe kazi ambayo tulifanya jana. So kwanza kabisa niseme asante kwa team Double Updates kwa kazi nzuri ambayo mmefanya, mlinituma na mimi nikafikisha, sio? Kwenye hii video mnaweza mkaconfirm kwamba tulifanikiwa kuenda Rise and Shine Children's Home Mumias, Shianda, Kakamega County. And niseme wanafunzi lakini pia vile vile na walimu walifurahia sana, kwa sababu wakati tunatoa vitu walikuwa wanasema jamani, hii itawashikilia kwa muda mrefu kabisa, kwa sababu pale tulifanikiwa kupeleka vitu vingi. Kuna vitu vingine ambavyo hata sikutaja hapa wakati tunatafuta tafuta, hata mwisho siku wakati niliingia kwenye supermarket nikasema kumbe kuna vitu kadhaa tu ambavyo wanahitaji hawa watoto ni walemavu. Kwa hiyo mwisho wa siku singeshindwa kubalance, kwa sababu pia timu yangu nilikuwa nao and walikuwa wanajua hiki kinatakikana, hiki ni muhimu. And kama unavyoona muhimu kabisa ilikuwa ni mattress, eh? Wacha watoto sasa walale vizuri. Unajua niliingia kwenye sehemu zao za kulala hizo dorms, eh? And kulikuwa na upande wa wasichana, upande wa wavulana. And wengine I was shocked, walikuwa wanalala tu kwenye simiti wamewekewa vitu matandiko, kwa sababu sasa mama ambaye pia anawalinda ni mama mzuri, hawezi akaanza ku reject kwamba sasa tuko wengi bwana, nendeni. No, amewaweka pale vizuri, wanakula, wanalala, wanaoga and kama support kama hivi hapa ikitokea inakuwa ni muhimu sana kwa mama. So mattresses muhimu sana, at least wapate sehemu nzuri pa kulala. But on the other side kuna vitu kama mahindi, maharagwe, mchele, hapo wako vizuri. When it comes to mahindi, maharagwe na mchele, so it means una ugali. Ugali ipo kabisa, ni maji tu, kuni, ugali imeiva hiyo. Mchele sasa changanya na maharagwe, uko vizuri kabisa. By the way, wanakula mpaka ugali maharagwe, it's possible, inakulika hiyo, you understand? Then sasa kuna githeri, ndo kuna mahindi, kuna maharagwe, ikichanganywa mambo yanaenda vizuri sana. Lakini pia kwa wasichana wako vizuri kwa sababu tulihakikisha kwamba tunawaletea sanitary pads ya kutosha. Tulipeleka ya kutosha kabisa, tissues zile, swala la usafi, masabuni tulipeleka pale kwa sababu tulijua, tulishaambiwa mapema kwamba hapa mambo ya kufua ni daily, so tulipeleka masabuni pale. Of course hatungesahau mafuta ya kupika bwana. Hiyo ndo kila kitu, mafuta ya kupika, kwa sababu mchele, githeri, maharagwe, nini, labda uji, but mafuta ya kupika ilikuwa very very important. Nasahau nini? Kuna kitu nasahau hapa jamani, tulinunua sukari. Yes. Sukari ni muhimu sana. Unaweza ukaweka kwenye uji, unaweza ukaweka kwenye chai, asubuhi. Bila kusahau maziwa. Tulinunua maziwa, yeah, tulinunua maziwa ambayo itawashikilia kwa kama wiki mbili hivi. And principal is happy man. Yani mimi nilikuwa namwangalia hivi, yani yeye mwenyewe machozi ya furaha ilikuwa inamtoka. And a very big shout out kwa mara nyingine tena Team Double Up. Though tulienda huko late kama nilivyokuambia. Tulienda late kidogo kwa sababu mvua ilikuwa inanyesha huko Mumias. So asanteni sana Team Double Updates kwa kazi ambayo mmefanya. And we've realized that most of these children home wanapitia muda mgumu sana. Wanapitia muda mgumu sana kiukweli. Kwa hiyo kama tunaweza tukawa tuna support hivyo mara moja moja labda kwa mwezi, itakuwa vizuri sana. Kuna nyingi, kuna sehemu tofauti tofauti, hata sasa hivi tayari nishapata simu nyingi sana. So tulikuwa tuna travel, tulikuwa tuna safiri safiri. Tukikuta kesi ambayo iko very serious tunaangalia and mambo yanaenda vizuri. So a very big shout out mimi kutoka kwangu, mimi nawashukuru sana. It's that time sasa nirudi Nairobi, eh. Sasa lazima nitimbe Nairobi bwana, kazi iendelee. And mimi naamini kila kitu kitakaa vizuri sana. Kwa wale ambao wanasema Double J mafuta ndo hii hapa ya kurudi Nairobi, this is my phone number. That's my M-Pesa number. And naamini kazi hii tutaendelea kuipiga. As much as watu wengine wanaonaga kama kazi gani hiyo unafanya bro, watoto sasa hivi wamefurahia, ni walemavu but wanafurahia, tumewashikilia, tumewasaidia. Hivyo ndo tunatakiwa kuishi, au sio? Asanteni. Wacha tuendelee. Unajua wakati jana, unajua nilikuwa nafuatilia tu baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea. And moja kati ya watu ambao pia wanadaiwa kwamba wanahusika kwenye story hii hapa ni pamoja na Safaricom. Unajua Safaricom wanaingia kwenye story hii hapa kwa sababu watu wanajiuliza wali trace vipi, kwa sababu Safaricom nao pia wako kwenye shida. Yes, kwa sababu watu wanajiuliza wali trace vipi huyu mtu.
And updates. Safaricom has dismissed former CS Justin Muturi's claim that the telco company leaked Albert Ojwang's location. CEO Ndegwa adds calm, demands transparent investigations, and reaffirms commitment to data integrity. This comes after former CS Justin Muturi linked the telco to recent abductions reported across the country. Elsewhere, Communication Authority of Kenya, CA, has also distanced itself from claims that it provided real-time data that led to the arrest. The late Albert Ojwang, says it does not have access to real-time subscriber information. This also comes after IG Police Kanja told senators that investigators from DCI wrote to CA on June requesting the details of the X account. Unajua hapa sasa mi sijajua namna ambavyo Safaricom watahepa, kwa sababu mimi nilikuwa najiuliza, so Safaricom okay, without hii Safaricom inakuwaje kupata mtu? You know, it's very difficult, right? Kwa sababu mtu simu yake ilikuwa on, so at the end of the day wanachangia moja kwa njia moja au nyingine. Nahisi hivyo. So hata huyu jamaa wa Safaricom hata akikataa, sasa okay, utampataje mtu bila nani? Bila line yake ya simu? Inakuwa ni vigumu sana, unless labda watu waseme kwamba mtu fulani fulani tumemwona sehemu fulani. Sio kama unanielewa mtazamaji wangu, eh? So Safaricom at the end of the day hata wakikataa, sisi tunajua, labda watuambie njia, unajua wao wenyewe labda watuambie ni njia gani inaweza ikatumika mtu kupatikana apart from labda line zake za simu au mtu au simu yenyewe. But again, simu bila line ni mkebe, umeelewa? Eh, hii simu leo hii nikitoa line ni mkebe tu. Sasa mtu utaipataje? Unless labda una details za simu yangu, of which ni ngumu. The only thing unaweza ukapata details ni hiyo line, kwa sababu hiyo line sio mimi peke yangu nina details zake. Wenye kampuni anazungumzia sasa kama Safaricom ndo ana uwezo wa kuaccess line yangu. Ndio maana hata ukipiga simu sometimes Safaricom unasema unaulizia, labda unaweza kuulizia pin yako na wakakuuliza maswali. Uliweka pesa mwisho lini, tuliona ulifanya hivi na hivi. So wao wana details. So hata wakihepa Safaricom, inakuwa ni vigumu sana. On the other side, DCI boss, unataka kufahamu kwamba DCI boss ana confirm kwamba Central Police Station OCS is being treated as a prime suspect in the Albert Ojwang Omondi murder probe after he declined to book him into the occurrence book. Unajua mimi hata nashangaa huyu jamaa anasema nini? Eh? Let's talk about this thing. Let's talk about this motive, eh? About motive, because that's not, you know, that's what not adding up. Ndo kitu ambacho hakieleweki hapa. What reason would OCS Samson Talam or the junior officers have to kill Albert Ojwang? What did Albert write about them? Nothing. You know, there is no way utaniambia DCI wanatoka all the way yani Migori wanakuja Central Police Station wanaacha mtu. Eh? Wakishamwacha mtu then wanawaachia wale, you know, there is no way wange drop alafu OCS na junior officers wamuue or wampige. Wamefanya nini? Nani alikuwa na handle case? Si ni hawa ma DCI. So utaniambiaje kwamba akina Talam ambao walikuwa ni OCS na officers on duty eti sasa wanaanza kumwangaisha jamaa wampige wamuue? For what reasons? Umeelewa mtazamaji wangu? So Albert is alleged to have written about Deputy IG Lagat, and days later he was dead. That's the lead no one wants to touch. So wanaendelea kuprotect Lagat, but again, huwezi ukatuambia OCS. In fact, nimegundua hata DCI wenyewe wanajaribu kumprotect Lagat. DCI, Senate na hata serikali yenyewe. Naona wanazungumzia Murkomen. Wachana na Murkomen, Murkomen hata kubali. Let's talk about Lagat mwenyewe. Tushajua ni nani ana shida, ni nani alileta shida hapa. The real cover-up is being coordinated by DCI and IPOA to protect Deputy IG Lagat. Angalia hiyo story vizuri. Yaani, unajua mimi kitu ambacho kinanishangaza, IPOA wanataka eti kumrushia OCS. Yaani mimi hata nashangaa sometimes. Now, they claim that Albert was killed inside the cell. Inside the cell is false. Hiyo ni uongo. It's a narrative designed to shift blame to junior officers and the OCS, turning them into fall guys. Unajua ni watu wadogo wadogo, eh? Yaani wadogo wadogo sasa wanataka hawa watu wabebe mizigo.
But again, the truth is simple. Albert was likely removed from the cell, killed elsewhere, and brought back just for booking. That kind of operation can only happen under high level orders. And of course, nyinyi mnaona watu wametravel 800 kilometers kwenda kutafuta mtu. Awala alafu wamwache wengine wamuue. Hiyo haiwezekani. And again, that's why you will never see the CCTV footage. Hautapata CCTV footage za Central Police Station. Yeah, they'll either say it was tampered with or mysteriously unavailable. Mbona wasitoe CCTV? A whole Central Police Station bwana. Iko CBD town. Inakosaje CCTV? Now, even the Senate session was a distraction, political theater meant to calm public outrage and divert attention from the real issue. This isn't an investigation, it's damage control. We must keep asking the hard questions. Kuna maswali lazima tujiulize. Now, Inspector General Douglas Kanja was unable to explain why blogger Albert Ojwang was left alone in a cell at Central Police Station before his death on June 8. Appearing before the Senate, Kanja deflected questions about the decision, urging lawmakers to wait for the outcome of ongoing investigations. Let's leave that matter to investigators, Kanja said, avoiding direct answers on who authorized the move or why standard holding procedures were not followed. You understand? Unajua sasa ukitaka kujua huu mtu tayari alikuwa ameshauawa, ukijaribu kupiga hesabu zako utagundua kwamba alikuwa ameachwa peke yake kwenye cell. Yeah, kwa sababu utajiuliza, okay, mbona aliachwa peke yake kwenye cell? Or what happened? Kwani yeye alikuwa special case gani mpaka anaachwa peke yake kwenye cell wakati kulikuwa na watu wengine? Umeona eh? So pia Directorate of Criminal Investigations DCI Chief Mohammed Amin has named Samson Talam as the prime suspect in the murder of Albert Ojwang. While addressing the Senate, Amin pointed to Talam, the officer commanding station OCS at Central Police Station, as the person most responsible for Ojwang's death on Sunday, June 8. Yeye pia anaamini yule OCS ndo shida, so Lagat sio shida. Lagat sasa hayupo kwenye shida. Hii itawalipukia. Ai, ai. But unajua the other thing ambayo nimegundua ambayo pia imenishtua kidogo ni imagine Kenyan MPs want to give the DCI an extra 150 million Kenyan shillings to buy and maintain a system to track social media users. Why? And they've been pushing this issue ya kufuatilia watu kwenye social media wanasema nini na nini. But this comes even as many of them hypocritically send condolences over the murder of Albert. Bunge is the problem. I think wabunge wetu pia wana shida. Bunge on the other side, bunge ina shida kubwa sana. Kwa sababu mnataka kufanya nini hiyo? Kupeana 150 hiyo 150 million can do something ambayo ni meaningful. Sio swala la kutafutana na watu ambao wanapost nini kuhusu nani. Alafu swala la watu kutumia nguvu zaidi, these leaders sometimes wananishangaza sana kwa sababu there is no way hutaki kufuata process ambayo inatakikana hata kama mtu amekuharibia jina. There is no way unaanza kuleta watu, unaanza kuhangaisha, unawatoa sijui wapi, unawaleta Nairobi, unaanza kufanya hivyo vitu vyote ambavyo unafanya. So this time round it won't be easy. Haitakuwa rahisi kwa watu wote ambao walihusika. Tuambieni, tunataka kujua sasa, tuambieni hao ma DCIs ni akina nani ambao waliwaleta or walileta huyu jamaa Albert hapa Nairobi. Then Lagat, hizi stories za kwamba jamaa alinyongwa, watu waambie. Alafu Safaricom acheni kujificha. Unajua Safaricom nao sasa wana protect kazi. Tuambieni ukweli, huyu mtu walimtrack vipi? Walijuaje yuko? Kwa sababu huyu ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi Voi. Alikuwa anafanya kazi Voi, huko Coast, na alikuwa amekuja kutembea tu. Mlijuaje sasa hayuko Voi, yuko Migori? And of course, hamwezi mkadanganya. So Safaricom tuambie, hiyo tunataka kujua kuliendaje. Alafu sasa kwa Ruto sasa kazi kubwa inabaki kwa Ruto. Now when it comes to Ruto, Ruto ndo baba wa taifa. We all understand that. Huyu Lagat ni mtu wake. Umenielewa? Na ndio maana amewekwa IG Kanja, Lagat nyuma. Most of these PSs are more powerful than these CSs ambao mnawaona. Trust me, that's what's happening. You find a PS controlling a CS. You know, The PS is reporting directly to the president. So unakuta hata CS wenyewe au mwenyewe anakosa hiyo nguvu, eh? Na I remember Rigathi Gachagua akisema kwamba unakuta mtu kama Lagat anakuwa na powers nyingi kwa sababu ndo anatumika most of the time. Yaani hii Ruto alifanya kubalance tu kwamba IG wacha atoke wapi, but CS atoke. Let me tell you, unaona mtu kama Ruto anaweza akawa hata na mtu mdogo. Once you are communicating directly to the president, automatically you have those powers. That's what's happening, and that's the reason unakuta Lagat naye ana hizo powers kuliko hata IG Kanja. So most of these ministries, even kwa ministry, even kwa parastatals, by the way, that's what's happening. Unakuta ka PA kana hiyo nguvu kuliko hata mwenyewe mtu ambaye ndo anatakiwa kucontrol. So unakuta someone like IG Kanja, mimi I told you kwamba by the time watakuwa wanamaliza hii term, yeah, by the time Ruto atakuwa anamaliza hii term, IG Kanja atakuwa amejibebea malawama huku kwa mgongo. I remember the other days, or the other day, huyu jamaa ambaye aliresign au alifukuzwa huyu, Koome, kama unakumbuka IG Koome. Ah, Koome alikuwa na shida sana. Koome alikuwa na shida sana, and the same issue, protecting the government all the time. Unataka kuonyesha kwamba serikali haijafanya kitu. Hii nayo imewaramba hii. Hii ya Ojwang hawajui kupiga kona, inakuwa ni vigumu. Yaani IG Kanja anajaribu kupiga kona, haipigiki, haipindiki. DCI wanajaribu, haipigiki. Unaona, at the end of the day wanajikuta wako pale pale, wako hapo hapo katikati. Issue iko tu hapo. Yaani sasa tayari watu washajua ni serikali imeua. Yaani hata wakijaribu kupiga kona gani, ni serikali imeua hapa katikati. So sasa hapa ni tunatafuta ni nani, kina nani wamehusika kwenye mauaji. So mambo bado ni mengi sana, mambo bado ni mengi sana. And hii hata wakienda nayo wananchi watakuwa wameishi nayo kwamba huyu jamaa wetu aliuawa kwa sababu ya nini. But again, kitu kingine ambacho nataka nimalize nayo, naweza nikasema kwamba mmeona namna ambavyo watu wamekuwa na hasira tunapozungumzia story ya Albert. So I want you to imagine kwamba let's talk about 2027 and na watu walivyokuwa na hasira, and of course watu wanaelewa kwamba huenda Ruto asipate hiyo kura, alafu wafanye hiyo blunder ambayo wanataka kufanya au ambao tunafikiria tunaweza wanaweza wakafanya kuiba kura. What can happen? Ni nini inaweza ikafanyika? Umenipata? Inaweza ikawa kubwa sana. So our Kenya, I think ni time, eh? Ni time ya kujipanga mapema. Tuliambiwa chukua ID yako, register vizuri, make sure uko kwenye system and tuhakikishe kwamba tunajitokeza kwa numbers nzuri mwaka 2027 tufanye kitu. Anyways, niachie maoni yako hapa chini kwenye sehemu ya comments, lakini kitu kikubwa zaidi, hey, make sure umesubscribe. Ukisubscribe utakuwa umejitengenezea nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na kila wakati. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.